Tekenya tekenya mwanangu, twende autoani. Abanda ndota mama ngieza yumani fongo mtoto
Karibu sana mpenzi wa ITV, ni muda na wakati kama huu ambao mimi na wewe kila siku ya Jumapili tunakutana ndani ya Mjue Zaidi, kipindi ambacho tunakupa fursa ya kukutana na mastaa wako mbalimbali katika tasnia hii nzima, kama ni ya filamu, kama ni ya muziki, kama ni ya ucheza mpira, yani hivyo tu tunaenda hivyo na masta wetu wa hapa Tanzania, au sio? Kama kawaida, it's your girl Dolly ndani ya ITV nakupa vitu roho inapenda, au sio? Leo nimekuja katika mitaa ya Ubungo National Housing. Si unajua mimi kila kitaa napita na kila kitaa nakita. Kwa hiyo tunakutana ndani ya Ubungo National Housing leo. Kitaa hiki nimekuja kumtembelea nani? Utakuja kujua hapo baadaye, mara dakika kadhaa za burudani ya muziki na kuwa kidogo nakupa burudani, alafu nitakaporejea tena unakuwa unajua kwamba Dolly leo yuko na nani. Aha, kumbe yuko na huyu. Sitaki kukuchelewesha sana, nataka nikutie kiu yako na star ambaye niko naye leo ndani ya Mjue Zaidi. Karibu sana. Baada ya dakika 2-3 za burudani, nitakaporejea nitakujuza niko na nani ndani ya Mjue Zaidi. Tunajuaga vile tunavyofanyaga, tunawajuaga. Karibu sana.
Tunapigwa kama tunda, sini nunda, navunja paka nyumba dwa. Kesi nyingi zinaundwa, zinatungwa, inapita kama pumba ya. Wanakosa ya mavumba, wanavunga na chuki zinadunda dwa. Barozi ni kila nyumba, kesi ikitokea inafika kote, ini ha. Tariko zilako chunga, wakipata watafanya nyoke ile dwa. Barozi ni kila nyumba, kesi ikitokea inafika kote, ini ha. Tariko zilako chunga, wakipata watafanya nyoke. Mara kumi sieleweke, weke, wanapenda uone seke, seke, shukurani mateke, teke, ukitembea na mtoto wao apete, wanashangara macho ile tikitaka, na wamama wanacho wana kina kaka, wanabana mapato wamewapa ni masendego, ukipita kwenye mweba wanachoma juu, bila tiba wanaiba wale viuno juu.
Ile dwa balozi kishanta, kesi yao na kota na waka.
Ile dwa balozi mapepe, boys and girls wanasukuma kete.
Ile dwa kuna yule mdada, kuna katoto kangoji mama.
Ile dwa balozi mapepe, boys and girls wanasukuma kete.
Kitaki menuna we, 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 kitaki menuna we. Na leo nimekuja kitaa kimenuna, sijapenda ulivyochuna, kifaa kimebuma. Ah, pip pip tena fujo, umekaa chonjo na uso una mikunjo, washikaji ndiyo tupo tena gumzo, kelele midomo yao tunamekiwa na vimba, vibarazani wakikaa wameshiba. Sasa du amneva hatena shida, sema kibaya na chinja, wanaleta tu ujuzi, mimi nanuna na wekea sura mbuzi. Ah, wanaleta tu makuzi, machokodo kapita opa na suzi, kaduchu kameza kimbiza kama kuku iwe dwa. Baba kinaga fumaniwa, kipigo kashushiwa na ngoma kaachiwa, kale kaduchu kameza kimbiza kama kuku iwe dwa. Baba kinaga fumaniwa, kipigo kashushiwa na ngoma kaachiwa, aya vicheche mamito ni vipi mamilo basi kidalipo ile dwa balozi kishanta, kesi yao na kota na waka.
Ile dwa balozi mapepe, boys and girls wanasukuma kete.
Ile dwa kuna yule mdada, kuna katoto kangoji mama.
Ile dwa balozi mapepe, boys and girls wanasukuma kete.
Kitaki menuna we, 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 kitaki menuna we.
Mpenzi mtazamaji wa ITV, niko na Man Fongo, mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi ni pendwa. Let me say that. Nitakuwa sikosei nikisema ni watu pendwa, kwa maana watu ambao wanaamsha sasa hivi. Leo tuko hapa na ITV, tutapiga naye story nyingi nyingi sana ambazo kuna vitu ambavyo ulikuwa unavijua kutoka kwake yeye na vingine hauvijui, lakini utavijua hapa hapa kupitia ITV. Man Fongo kama Man Fongo ambaye tunamjua ni freestyler mzuri sana, wa ngoma hizi ambazo kwa sasa hivi zimekuja kwa kasi sana. Baada kama miaka 5 10 Mbele huko nawaona mbali sana katika Tanzania yetu. Lakini kabla ya hapo, najua kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mwanzo. Una design kabla sisi kabla hatujakujua, lakini kupitia ITV tunataka tujue kwamba Man Fongo kabla ya yeye katika jina ile ambalo tunamjua sasa hivi, lakini kuna vitu ambavyo umevipitia kabla ya kufika hapa ulipokuwa.
Sawa.
Ulikuwa unafanya nini?
Hapo mara kwanza mimi Man Fongo kama Man Fongo nilikuwa DJ kwanza.
Wacha wewe.
Tili baba, tili tena, huyu hapa, yule pale, huyu huku, yule kule, huyu hapa, yule pale, huyu huku, yule kule. Nakupa pole pole, pole dogo, nakupa pole pole, pole babu, nakupa pole pole, pole dogo, pole baba, pole tena, we pole pole, we auto, pole baba, pole tena. Na buti kama hii wezi nunua, na buti kama hii
Kwa ina maana kwanza nimeanza kusoma muziki kabla bado kuanza kuupiga, yani kabla kuanza kuimba. Kutoka na mwenyewe ndo nilikuwa naunda. Wenzangu wanaimba pale kama kina Msaga Sumu, kina Sholo Mwamba, mimi ndo nilikuwa nakaa katika mashine. Kwa ina maana mimi ndo nilikuwa naunda. Sasa nikaona mbona mwisho wa siku naunda afu kama mnapwaya pwaya. Kwa kama vipi mwenyewe nitie maguu. Kujaribu rai yangu akaona bwana kama vipi unakopo naimba tu. Sababu wale wenzangu wale muda mwingi wapo kazi nyingi sana walikuwa wanazichukua wao kama wao. Mwisho wa siku akasema bwana Man Fongo kama vipi naye inabidi unakopo natuimbia tu muda mwingine kama wao hawapo. Kumbe muda wakati mimi nachukua zile nafasi naona raia ndo ananipitisha moja kwa moja.
sina akili timamu, boss nipo nami nitakumwaga damu, ina ndimu kama ndimu. Sina akili timamu, boss nipo nami nitakumwaga damu, nakupa pole pole, hauna pole dogo, hauna pole.
Kwa hiyo ni kitu ambacho uliingia tu, sio kama ulikuwa unakitamani wewe tayari, kwa sababu ulikuwa tayari uko DJ. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatamani kuingia, lakini sio kama kilikuwa kwenye moyo wako.
Ilikuwa katika nafsi yangu hakuna kama ni kama nani kwamba Man Fongo lazima nitakuja kuimba mziki wa Singeli. Hakuna, ila kwamba kujaribu. Raia nao akasema bwana Man Fongo bwana hapo hapo kama vipi wewe unaweza ukafanya kazi zako bwana, na huku unapiga mziki, mwisho wa siku kama hapo ma MC unakopo unatutimbia na sisi ndugu zako unaimba, kama yule hayupo utaanza kuimba za wale. Kwa mimi mwenyewe kwanza nimeanza kuimba nyimbo za watu. Hadi sasa hivi nafikia naimba nyimbo zangu baada ya hapo.
Okay. Singeli unaiweka katika nafasi gani? Kwa sababu unajua watu wanasema Singeli inafanana na mnanda, lakini sio design zile zinafanania tu. Lakini mnanda una nafasi gani na Singeli ina nafasi gani?
Mnanda una nafasi yake. Kama mnanda zamani watu walikuwa wanasema mziki wa kiuni. Umeona, baadaye baada kutoka mnanda ikaja sui segere, ilipotoka segere ikaja sui ndo ikaja nini visui cha Uruguay, kipotoka cha Uruguay ukaja tena sui magoma kibao tofauti. Lakini kwa Singeli sisi katika mziki wetu tunaopiga sisi, mziki wetu sisi hapa sisi unapigwa ni kwa kabila tofauti, yani wewe kama wewe Mluguru, uwe Msambaa, sui uwe Mzaramu, sui yani kabila lolote lile unaweza ukacheza mziki wa Singeli. Kwa maana Singeli haijabamba kusema si bwana la kabila fulani.
Aha.
Yani kwamba Singeli ni mziki wetu, haina ukuta.
Haina ukuta hiyo. Okay. Naona uko na washikaji hapa. Hapa unapoishi. Wewe ni mtu aina gani kwanza? Sio kama hapa anakaa kiserasera lakini anakaza akiwa mtaani. Ni mtu aina gani Man Fongo kwa nyinyi watu ambao mnaishi naye hapa mtaani?
E bana, mi Spartadonia Maxwell, au sio? Mi ni jirani wa Man Fongo, tunaishi pamoja. Mi naweza nikamuelezea Man Fongo kama mtu fulani hivi, mtu wa watu, au sio? Sababu kuna watu wengine wanaweza wakapata superstar wakawa wanajiona hawaishi na watu wa karibu wa makazi wanaokaa nayo kwa kusocialize na watu, ila Man Fongo ugali tunakula wote hapa, huwezi amini, achagui abagui. Sio kwamba naongea hivi kwa sababu yeye mwenyewe yupo au nini, hata ukiuliza watu wa karibu atakwambia, umeona.
Okay.
Kwa hiyo jamaa ile usuperstar yeye anauweka kando, yeye kama yeye.
Kwa hiyo maskani kama hivyo nilivyowakuta hapa sio kama imejipanga la nini, ni kwamba ni
Tujipange wapi? Wewe umeona, si tungekuwa tumejipanga tungekuwa tushalipuka mkikimbia wote hapa.
Yani kama wote. Yani kama wote.
Umeona bana? Umeona? Kwa hiyo Man Fongo, yeah, sure daily, akiwa na ratiba zake mwenyewe anatu update, bwana leo napiga show wapi wapi, ma complimentary, yani aringi wala nini, au sio?
kwa maskani daily kawaida sana. Oh.
Kwa hiyo yani ndo hiyo ana represent mziki huu wa Kisingeli, uhalisia, au sio?
Fresh tu yani.
Sio ubabiloni unaleta ubabiloni huko kisa umekuwa superstar. Ila ule Kisingeli wenyewe, huyu ndo Kisingeli mwenyewe. Ndo mfalme mwenyewe kama ulivyosema.
Hatari.
Umeona bana?
Bwana ana mpamba.
Spartadonia.
Mwache alimwage chere.
Ndio hivyo.
Ujue bwana kama unafanya vitu vizuri, najisikia faraja kutokana kwanza mwenyewe naishi nao vizuri.
Unajisikiaje bwana?
Kwanza nikwambie kitu dadangu. Mimi usupastar ni usupastar sio kwa sasa, kwa sababu nimeanza kuwaso tangia 2010.
Muda.
Umeona, tangia 2010, yani hadi sasa hivi leo hii ndo nakuja kujulikana kama Man Fongo kutokana nimeanza katika UDJ, make tangia nipo shule ya msingi mimi hapa mimi DJ. Nimepambana shule ya msingi DJ hadi 2010. Alipofariki tu bi mkubwa katika UDJ wangu nilikuwa nangoja nipambane sasa hivi niingie katika kujaribu kuimba. Kwa sababu riziki ilikuwa chache kidogo kipindi kile tunapata 5,000 katika UDJ, unakesha usiku hadi asubuhi. Ushabeba maspika nini afu unarudisha ofisini unapata 5,000. Tukaona basi huwa tupambane tuingie katika kuimba. Katika kuimba tukatukiimba hadi asubuhi tunapata 5,000 5,000, muda mwingine 10,000 10,000, mama shughuli akifurahi ukitunzwa tunzwa pale umeondoka hata na 50, yani upukupuku kidogo. Dua. Umeona bwana, tulipambana pambana unajua. Lakini sasa kwa sasa hivi mziki sasa umebadilika. Na raia wote sasa hivi sasa wanatuangalia kwamba zamani ulikuwa ni mziki wa kiuni. Ila kwa sasa hivi sasa tunapambana, tunatoa ngoma kali, chupa kali, na kama hivi tunaishi vizuri na ndugu zetu, yani kama kukiwa na matatizo tunasaidiana, najua kabisa kinakopa kiharibiki kitu, umeona bwana.
Kweli kabisa.
Ingieza yumani fongo mtoto wa Libya kitengo iligoma kumnandi bafeto esyoera sabani emsebenzo kakulu sheshe badia tidiba watoto wa Libya, watoto wa Black Devil, watoto wa Black Magic, watoto wa Colombia, watoto wa Survivor bondeni kwa Mandela, wasalimia watoto B13 tidiba tidiba auto umoba tidi tena tidi we prute Kenya, wete Kenya, nasema prute Kenya, wete Kenya, ute Kenya.
Hainaga Ushemeji ni moja kati ya hits zako ambazo sasa hivi ni amsha amsha sana. Yani unaweza ukafika sehemu kwa kuta watu yani wamedolola dolola anacheza kawaida, lakini likipigwa goma la Hainaga Ushemeji kila mtu anachachawa. Lakini kwa mtazamo wangu nataka nikuuliza wewe swali ambalo naomba unijibu kwa ufasaha kabisa. Unafikiri wanachangamka kutokana na kitu ulichokiimba mule ndani, yani nikimaanisha ujumbe, au wanachangamka kutokana na ile ladha ya nyimbo yako, yani melody ile wanalifurahia goma au wanafurahia ule ujumbe uliokuwa mule ndani?
Ujue tangia mara kwanza wadau wangu wameanza kunipenda tangia nipo mtaani. Umeona? Kwa ina maana kuja kutoa hapa Inaga Ushemeji ndo kama ni kama nawalazimisha wale raia wengine wale kwamba kuelewa mziki wa Kisingeli. Ujue hata wewe mwenyewe dadangu umeanza kuelewa mziki baada ya kusikia Inaga Ushemeji. Au labda naweza nikasema labda umeanza kusikia mziki baada ya kusikia Hauna. Nakupa pole pole, umeona?
Hauna.
Ehe, umeona?
Yes.
Lakini tangia zamani hizo naimba mziki wangu sui wanaruka watu kibao, sui nini, sijui disco dancer, sijui yani simwamini mwanga, yani kwamba ulikuwa mziki ulikuwa unaonekana wa kiuni kutokana ninapopiga mimi.
Alafu unajua watu wengine hawajui kama hizo nyimbo zote umeimba wewe.
Yaani nyimbo kibao sana nimeimba, ila wengi sana wamekuja kunielewa baada ya kuimba Inaga Ushemeji.
Ehe.
Hasa pale unapoingia kati ya kumtafuta Man Fongo ndo anakuja kukutana sasa na zile nyimbo zangu ambazo nilikuwa ndo naimba zamani. Sasa pale ndo nakupa nalipata chile sio la nchi hiyo.
Okay.
Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga
Okay. Kwa hiyo ina maana pale wanakuelewa wewe kama wewe na vionjo vyako.
Yani kwamba huyu kumbe katokea kuimba mziki huu, na baada ya kuona mziki huu watu wanasema huu ni sasa ndo kaamua kutengeneza hivi, kwenda studio kuunda beat, kutengeneza kitu. Kwa sasa hivi ndo nakopa tunaenda kama hivi. Tunaunda beat kwa Mesen Selekta, tunatia sauti, tunatengeneza mandhari yetu ambayo tunajua kabisa hapa nina uwezo wa kupita, tunapita tunatoa kitu kizuri ambacho kinaweza kikapigwa na media tofauti.
Ukipewa nafasi katika media kubwa labda ya kimataifa, alafu ukapewa nafasi ya kuulizwa swali, unaambiwa tuambie mziki wa Tanzania, asili ya mziki wa Kitanzania ni upi na sifa zake ni zipi? Wewe unaweza ukajibuje? Ikiwa yani hapo tayari umeenda kutambulisha Singeli, umeenda kuitambulisha, wamekujua kutokana na mziki huo, lakini unakumbana na swali kama hilo afu kimataifa sasa.
Yaani kwa mimi kwa pointi yangu naweza nikaangalia kwamba wanaoimba Bongo Flava. Yaani kabla sijaanza kuzungumzia mziki wangu wa Kisingeli. Umeona bwana, wanaoimba Bongo Flava. Yaani kama zile melody zile zishatoka kwa wazungu, umeona bwana. Wanaoimba sijui R&B sijui ni kwamba kwa wazungu tukiangalia vitu kama vile wanavifanya, wanapiga gita sijui nini, umeona bwana. Kwa hata na sisi nao kweli tunafuata vitu kama vile, kweli ukisikiza mziki wangu kama Inaga Ushemeji kama nimepigwa gita, lakini pale kuna vitu vyetu vya kinyumbani unavisikia kabisa. Umeona bwana, midundo ile, zile kiki, vile vinanda vile vinavyokupa stimu, vile vya kukupagawisha akili vile, umeona bwana. Yaani kuna vitu vingi sana vya asili unavipata. Unaweza ukasema singeli havipishani kitu na mchiriku. Kwa sababu Tukisema mchiriku, mchiriku ni kitu ambacho kinachopigwa kama mdundiko, yani kama mchiriku na mdundiko ni kitu kimoja.
Okay.
Umeona? Na hata singeli, ujue mtu anaimba singeli kama mimi Manifongo ukinigia maiki, alafu hapo anapiga mdundiko, ina maana utacheza hadi asubuhi na uchoki.
Okay.
Kwa vipishani kabisa, ni asili zile zile.
Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo. Zamu yako itakuja kesho, sijali balia wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo. Zamu yako itakuja kesho, sinune balia wangu. Na Miseni kapita, Kimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita. Manifongo na tamba, taalamu wa kulamba.
Hatari. Au kimewaka. Tuimbie basi kidogo, wananchi nao wanasikia mastori alafu wanasikia kiburudani kidogo, wanakujua zaidi ya pale. Sio unafikiri tu Manifongo unashika mic tu pale ndo unaweza. Hata kapela ipo.
Yaani katika kapela kuna migoma ambayo naweza nikaimba kapela mwenyewe ukapagawa.
Hatari eh.
Umeona, kwa nikupigie freestyle kidogo yani kabla kuanza kuamsha kijiji.
Ndio vile.
Ya.
Wanacheza kimorani twister, wanaruka dingoma za kijitai kina sagusa pangu sana, toto anapiga tu town niligoma nafaa kwa ringtone, ni kitambo na mizuka ting ting, road faster na lang lang na speed ya mdomo kama cherehani, vina vitamu kama kuruanu, wanachoma sheri kisha wanaran. Asante bi mkubwa kwa hii shot gani, mimi najua nitamalizia hizi mission.
Hatari sana.
Lazima wakuelewe.
Yeah.
Hiyo kapela hiyo.
Hiyo ni hatari.
Inakupunga nganga. Yeah.
Hiyo ndo nganganga eh?
Imetight kamba, inakuwa imepenya rula.
Hainaga ushamba.
Na mshamba sasa hivi anaelewa.
Mshamba siku hizi anaelewa, zamani kwa hawezi kuelewa, ila siku
Oh.
Lakini sasa hivi anaelewa.
hizi anaelewa.
Oh.
Ya.
Basi tugea hainaga ushemeji.
Nasikia inaga ushemeji.
Tunakulaga.
Eti nasikia inaga ushemeji.
Tunakulaga.
Wanangu zamu ya nani leo?
Uzamu ya Manifongo.
Na zamu yako itakuja kesho.
Usikonde balia wangu.
Tena zamu ya nani leo?
Zamu ya Manifongo.
Na zamu yako itakuja kesho.
Usikonde balia wangu.
Manifongo na tamba, taalamu wa kulamba, nguo za mitumba, ntaendelea kutamba Januari mpaka Disemba, natamba nata, we mwenyewe si unajua, ina kama nyota ing'ai chini ya jua, wanapakazia na maneno anaponda, maneno maneno anizushi.
Ai. Mama.
Eti napagamisa na dili za uswazi, inamini kigodoro indo yangu kazi na binadamu bwana, ukikaa nao hawaishi kukusifia, kiwapa kichogo kwa nyuma wanakandia, kwani bado hujajua?
Bado hujajua.
Na kama unajua na inabidi kuwazoea, na kama unajua na inabidi kuwazoea.
Kama unajua ndio inabidi kuwazoea. Nasikia
Nasikia inaga ushemeji
Tunakula.
tunakulaga.
wote, nasikia inaga ushemeji.
Tunakulaga.
Eti tunabambanya na mix, eti tunabambanya timu Kumeru.
Tunakulaga. Tunakulaga.
Ingoma inavyotamba. Ingoma Mageni Base Tanzania. Ingoma ya Bafeto. Ingoma ya Utini wena. Ingoma Msebenzo Kakulu Misen Selector. Bwisa Baria. Bwisa Ndota. Bwisa. Zamu yako itakuja kesho, sinune balia wangu. Kapita. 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 Kapita.
Yeah.
Katika ngoma hiyo ilivyotoka, imetoka imefanya vizuri, lakini kwa namna moja au nyingine Msaga Sumu alitoa nyimbo. Na najua utakuwa unakutana nayo ile swali mara kwa mara, shemeji unanitega.
Ndio.
Alafu ile imekuja inaga ushemeji tunakulaga, watu waka calculate wakaona hapa haijakaa sawa. Wanasema design kama umemjibu Msaga Sumu kwa kuongea au kwa kuimba tafsiri hiyo kwamba ni kama umemrudishia.
Sio kweli. Ujue tukiangalia hata katika vitabu vya Kiswahili hapo zamani tulipokuwa tunasoma, na kurudisha zamani kidogo. Ukiangalia vitabu vya Kiswahili ukisoma kuna wakati uliopo na wakati ujao.
Na uliopita. Ah, ujao.
Yani uliopo, uliopo, uliopita na ujao.
Nishafeli. Ah, okay.
Umeona vyote vitu vitatu. Sasa tunaangalia mimi hapa nyimbo zangu nazoimba ni wakati uliopo. Umeona, yani wakati uliopo nakupa pole pole, hauna buti kama hili. Wakati uliopo mimi nina uwezo wa kutamba nikakutambia kwa sababu hauna kwa kitu kama nilichokuwepo nacho mimi.
Kwa hiyo Msaga Sumu wakati uliopita.
Wakati yeye na yeye kama anajiuliza, unaweza kujiuliza katika alichosema yeye. Unanitega shemeji wakati uliopita, wakati uliopo sasa hivi watu wanakulaga. Umeona tunaangalia, umeona Kwa wakati uliopo.
Tunabambanya, tunabambanya. Hatuachi kitu.
Kwa maana wakati uliopo ukiangalia kwamba unaweza kumwamini huyu bwana ndugu yangu,
Timu Kumeru Kumeru.
Okay.
nikimwacha nikienda hivi kidogo kumbe huku kutimu kumeru kumeru anabambanya, kwamba wakati uliopo watu wanakula, ni usimwamini mtu.
Sawa sawa. Inabidi uilinde.
Tunabambanya.
Kwa hiyo haina ukweli wowote.
Yaani sijamjibu Msaga ila kutoka nendo kashaimba.
Una uhakika hujaja hiyo idea ikuja baada ya Msaga kuimba hiyo?
Hamna, ila kutoka nendo kashaimba vile unanitega shemeji. Na mimi naye kuja kusema inago shemeji tunakulaga. Kwa hata mwingine katika tafsiri yake atajua mimi nimemjibu yake. Mimi nimeangalia wakati uliopo na vitendo vinavyotokea.
Sawa sawa kabisa.
Okay. Kweli?
Amini yani kanganga imeteti kamba na mshamba anaelewa.
Ndio. Alafu swali lingine liko vipi ujue? Sisi ngoma yetu sisi sio ainaga usuri. Sisi tunasikia ainaga. Tunasikia yani.
Na wenyewe
Hatujui kama watu wanakulaga kweli.
Okay, ndio maana nasema nasikia.
Yeah, tunasikia yani.
kwa wenyewe ndo wanasema tunakula, umeona?
Tunakula. Ila sisi tunasikia. Je, kweli wewe naamini tunasikia inaga shemeji? Nipe jibu wewe sasa.
Yule historia yake na kaka yake. Sio kwamba kasikia.
Unasikia?
Okay, kwa hiyo sasa hivi ndo nimeelewa.
Ile historia yake na kaka yake.
Unajua watu ehe, kweli unajua.
Yule ilikuwa historia yeye na kaka yake shemeji yake anakula. Ila sisi tunasikiaga.
Akiondoka tunasikia.
Umeona
Amnasikia.
Eh.
bana?
Basi leo ndo nimepata jibu.
Yeah. Sisi tunasikia.
Tofauti, story mbili tofauti.
Saa nyingine mtu unaweza ukawa unasikiliza nyimbo tu yani, alafu
Yeah,
Uelewe.
unapenda tu ile nani usipende usijue
hatujui maana yake. Yeah.
Yaani kwa na kaka yake.
maana yake. Lakini kumbe tunasikia, ina maana hamna uhakika mnauliza.
Story tofauti.
Yeah, tunasikia inaga.
Hapo sasa wenyewe vijana ndo wanatuambia tunakulaga.
Tunakulaga.
Sasa nawauliza tena zamu ya nani leo?
Wewe wenyewe.
Zamu ya Manifongo.
Kwa wenyewe sasa wananitukuza sasa wenyewe bwana leo zamu ya Manifongo.
Zamu yako wewe hapo.
Sasa na mimi namwambia kama zamu yangu mimi, zamu yako itakuja kesho.
Takuja kesho.
Usinune baria wangu kutoka na wakati uliopo sisi tunakulaga.
Usijali bali tulie kwanza.
Alafu tukiangalia heshima kitaa kama hivi kilo safi.
Kilo safi.
Wote tupige makofi. Yaani kwamba huyu kapita, huyu kapita, mimi nimepita ni safi yani hatununiani.
Hilo safi.
Ila mimi nitapita bado.
Sema swali hilo ujue. Hilo swali tunauliza zamu ya nani?
Anyway, mziki wa Singeli umewekwa kama ni uchochezi wa kihuni, yani kwamba unapo watu wengi wanaogopa kwenda kwa sababu wanasema kwamba bwana kuna watu wanakuga na mapanga, wana nini. Kwa nini unafikiri haijawekwa Bongo Flava hivyo ikawekwa Singeli kwa upande huo, kwamba ni mziki wanaochochea kwamba mtu anaona pale panapigwa, lakini ikifika mida fulani pale pananuka, kwamba pale kuna watu lazima waje na mapanga, wapole pole watu vitu, yani hivyo. Kwa sababu gani watu wameweka tafsiri kwenye mziki huo na sio kwenye Bongo Flava?
Ujue watu wanachukulia mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni, sio kama mziki wa kawaida wa mtu ambaye anaweza kusikiliza akauelewa, kwa sababu Singeli kwanza angalia watu wanaofanya Singeli wanapotokea kwanza. Tandale, Temeke, tayari watu washa claim kama hao wauni. Umeona? Alafu na mziki wa Singeli mwanzo kwa unapigwa kwenye vigoma, sio kama sasa hivi unaingia kwa Message Select na rekodi dude ile hapa. Mwanzo kunapigwa vigoma vingi vingi, yani vurugu vurugu, yani kwamba hata ukiachia panga baridi tu umeona fresh. Sema sasa hivi watu wanapita njia hizi hapa za ukweli kabisa.
Washaeleweka.
Wa rekodi kwa Message Selector pale, dude inaenda media kawaida. Singeli kwa kwenye media. Singeli inapigwa kwenye kutakutana kwenye godoro, kwenye goma huko. Mwanzo nakubali kabisa.
Kwa hiyo imebadilika.
Kwa sababu hata kuimba wenyewe wapo wanaimba achia panga, toa zuna. Sio mchezo nakwambia. Ila sasa hivi kabisa ainaga ushemeji Sister Du anacheza huyu hapa tunaenda naye.
Sasa hivi imepenya
Watu wanakulaga
Dada huyu, babu huyu, bibi huyu.
Wewe Sister Du kimpeleka achia panga Sister Du anakaa vipi? Sister panga ile panga ile hapa bampani kabisa.
hawezi kukaa. Zuna muda wa kazi. Sawa sawa.
Akaa hii.
Okay jamani. Kwenye starehe siku hizi, starehe sio mapanga. Starehe wewe nenda na pesa yako ukatumie. Sio kwenye starehe mtu anaenda na mapanga.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine wengi sana wanaupenda umziki, wanapenda kuusikia, wanapenda kuucheza, lakini mtu anakaa anaanza kujiuliza, da nikienda pale baada ya muda kadhaa kitanuka ujue hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa kama wanawaharibieni, wanakuwa wanawaharibia.
Yaani ndo vile vile yani kutokana mziki ule unaweza nikasema Singeli ni mziki unaopendwa na vijana. Na vijana ni watu damu changa, umeona? Damu changa siku zote inapenda sana vitu vya kucheza. Damu changa haijazoea kwamba kukaa kulala. Damu changa imezoea kuchangamka changamka. Sasa katika mziki wetu ndio maana wanavyocheza vile wanaonekana kama wauni. Ila kwa sasa hivi washajirekebisha vijana. Baadhi ya show nyingi sana kubwa kubwa, matamasha makubwa nimeyapata Manifongo, nimekwenda zijatokea vurugu, kwamba washaelewa mziki wetu sasa hivi kwamba unatakiwa jinsi gani. Na wenyewe katika maoni yao wanaonitumia tumia mengi sana, wanataka mziki wetu tuutanue katika kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo wao wenyewe wamenituma mimi kama mwakilishi na Singeli sio yangu, Manifongo ya Watanzania yani kwa sasa.
Kweli, safi kabisa.
Kwa napenda sana kuwashukuru wadau wangu, big up yao naipenda sana.
Fongo, unajiona wapi baada ya miaka 5 ukiwa bado unafanya mziki huu huu wa Singeli, lakini kwa miaka 5 unavyoangalia mbele, yani kwanza wewe unataka kufanya nini? Yani mbali na kuutanua ukitaka kwenda kimataifa, lakini lazima utakuwa umeshajiwekea bana, baada ya miaka 5 mimi nataka nifanye hivi au natakiwa niwe hapa. Unajiona wapi ndani ya miaka 5?
Kwanza katika singeli yetu tukopo tuna lengo kwanza kuitanua huu muziki. Na sasa hivi ushaanza kueleweka kwa Watanzania. Ina maana sasa inachotakiwa ni juhudi zangu mimi binafsi mwenyewe. Ila kwa sasa hivi sitoweza kusema kwamba nitakuwa na mafanikio, nimepitia wapi, nimepata kitu gani na nini, kwa sababu bado tunapigania na muziki wetu. Ila nahisi kama katika miaka 5 hapo, kama tena nitapata tena interview kama hii, utaona mwenyewe, yani sijui tena Mungu itakuwaje.
Utakuwa mtu mwingine. Ah, hatari sana. Lakini raha ya muziki ni hiyo, mtu unatakiwa ujiamini kwamba hichi ninachokifanya najiamini nacho, na baada ya miaka 5 nitakuwa sio mimi wa hapa, nitakuwa wa kule, au sio?
Sasa.
Hivyo vitu ndio vinavyoenda. Kimataifa sasa tuongelee swala la kimataifa, Watu siku hizi wanakokotoa mivideo milioni 30, mivideo mikali na kila kitu huko.
Sio sifuri hizo zinaongezeka.
Bongo Flava tayari masifuri kibao, yanaongozana ma payslip, ma check nini, yani inakuwa kibao, yani hela hela hasa.
Wanaongeza masifuri, tunadanganya.
Ushafikiria kwamba mimi na sasa hivi nataka Singeli iwe na heshima, nataka nitengenezee video kali ambayo watu wataipokea na kimataifa wataipokea pia. Umeshawazia?
Nimewaza.
Unakuwa umewaza lakini umewazua?
Bado sijapanga kivile kutokana bado kipato kidogo na mziki wetu singeli bado mchanga sana. Ila pale endapo mziki wetu unakopo mkubwa kabisa na unapofikia katika hatua kujitanua katika kimataifa, mambo yote yanafanyika, ila bado kwanza tunaanza hapa, afu mwisho wa siku ndo tunafika hapo juu.
Pole dogo, pole baba, pole pole, pole dogo, pole tena, pole baba. Na buti kama hili wezi nunua, na bamba kama hili wezi nunua, na beli kama hili wezi nunua, na cheni kama hili wezi nunua, chepeo kama hili wezi nunua, wepita maduka yote wezi nunua. Nakupa pole pole, pole dogo, nakupa pole pole, pole dada, nakupa pole pole.
Mbali na kuimba nyimbo za Singeli, umeshafikiria kuimba na mwanamuziki yoyote wa Bongo Flava au ni mwanamuziki gani wa Bongo Flava ungependa kuimba naye? Collaborate naye katika nyimbo yako?
Baada ya kutoa Inaga Ushemeji, kuna ngoma tena ya pili inakuja inaitwa Kibaka. Hii hapa Kibaka hii watu wengi sana wanafanywa matukio mengi sana mtaani. Ndio maana nikasema wadau sasa hivi wameamua kujibadilisha.
Kweli.
Kwa ina maana huu ni sasa hivi tunachukua tunaika pembeni wote wastaarabu. Kidogo tutachokipata tunalizika nacho. Ndio maana sasa hivi tuna hadi hata Kibaka tena tunamfokea kutokana na matukio tumeyapitia, lakini sasa inabidi sasa tuyaache, tuwaelimishe na watu wengine wasiyafanye. Ndio maana tumeimba hapa kitu cha Kibaka kipo njiani. Umeona bwana?
Uko peke yako.
Niko peke yangu, afu kuna ngoma nyingine ambayo natarajia kuimba, hiyo nitaimba na Chege. Hiyo inaitwa Shida Tupu.
Ya.
Ipo njiani.
Ya.
Hiyo itakuwa tayari imeshaisha hiyo.
Ya.
Yeah.
Maana nimeona tu vile mlivyosema tule yaya.
Ya.
Chege mwenyewe
Kisu au panga?
Ya.
Shida tupu.
shida tu.
Shida tu.
Yaani shida tupu.
Yaani kolasi shida tu.
Yaani tia mguu zame, mimi kama mgema tulia sankugeme, usipime peme zirams kama sime, wesu ulikataa kama mimi sio mfarume, tulia nkufinye nkubusu nkusonye, au nkutekenye ukicheka tone mwanya, ini ngumkumeza sijui kama hujaitema, sumwangu ni mbaya sijui kama utapona, underground king mapimbi wanaanya, ini kamsumari sikia inavyowachoma, baridi kama maji angalia anavyopenya, umguu wa neema, MC mchovu nuku pate vina, sema umguu wa neema, MC mchovu nuku pate vina, timpa kandina ilibifu na dunia sotamu, kila siku watu wanazidi saga sumu, eti game ngumu au kichwa chake mpumbavu ndo kigumu, kila nyimbo zake anawaimbia mademu, zangu za Kiarabu ona navwa hukumu poa, minanuka kwapa, minanuka kwapa.
Shida. Wenukia perfume. Wenukia perfume.
Halo.
Kolasi hujalipa.
Haya, twende dada pale. Nani bado
Kolasi
Mbona kama
Inatosha.
sijamtaja wauni wangu?
kawaka?
Hadi wamepanic wadau jamani.
Kolasi hujalipa.
Makorasi.
Umewaka sana.
Nani bado sijamtaja wauni wangu?
Ah.
Hiyo ngoma nyingine Doto.
Sio hiyo eh.
Ile ndo kali, ile ndo kali, ile ndo kali.
Akwambia ile ndo kali.
Ile ndo kali.
Leo bwana nimeenjoy sana, nimejua mengi sana kuhusiana na Man Fongo. Kabla ya kuwa mwanamuziki ambaye unamtambua sasa hivi, alikuwa ni DJ. Amesaga huko, amechikichiki kwa Sara mpaka dakika hapa, mtu mwenye jina lake ambaye anaitangaza vizuri sana aina ya nyimbo za Singeli ambao kwa namna moja au nyingine zamani tulikuwa tunazichukulia poa, lakini kwa sasa hivi zimewaka.
Singeli yani. Yeah.
Hapo sijatumia bapa, yani zimeshawaka.
Tari. Tari.
Bwana ni sasa hivi unaweza kusema nganganga na ina ushamba, mshamba anaelewa.
Ya.
Zamani alikuwa hawezi kuelewa, ila hadi kijijini ukienda anaruka na timu ya vumbi, yani safi.
Ya.
Basi sawa, kabla sijamaliza show yetu, unatufungiaje mwaka?
Mwaka huu
Maana ndo ushaisha huu.
mwaka umeisha eh? Sasa ili chere
Hainaga ushemeji tumeipokea sawa, lakini sasa wewe kama wewe unatufungiaje mwaka? Unatuacha na hii?
yani kuna chere nimelihifadhi, ili chere sio la nchi. Najua nikija kulimwaga ili chere sibakishi hata chui atokopo tunalichambua chere wadau. Umeona bwana?
Hadi chuo na bambani.
Ehe. Yaani kama tukija kulimwaga hapa chere ili la sasa hivi tunakopo tunamtafuta Kibaka. Tukishamtafuta Kibaka sasa ndo tunakuja sasa katika ili hapa ili jingine ili shida tupu.
Shida tu.
Hatari.
Umeona bwana, ila sasa ili shida tupu ili limekaa bampani yani. Umeona nikisema bampani nimelihifadhi pembeni. Umeona bwana, ni hapa shida tupu limekaa bampani.
Leo naondoka na misamiati kibao.
Yes.
Yaani shida tupu lipo bampani. Kwa hapa siku sio nyingi, baada ya wiki mbili wapenzi wa ITV na watazamaji wa ITV na wapenzi wa Man Fongo Kasdugi Kasilisilokata, e bwana, nakopo nganganga imeteti kamba na mshamba anaelewa.
Sile kata. Ngashi.
Sasa tunamtafuta Kibaka sehemu zote tumtafute.
Kwa maana kwamba utatufungia mwaka na nyimbo mbili.
Na tumkamate.
Nyimbo mbili.
Utatufungia mwaka na nyimbo mbili.
Alafu hapo nyingine inakaa bampani.
Kibaka na shida tupu.
Shida tupu inakaa bampani. Inakuja Kibaka na shida tupu.
Hainaga ushemeji.
Sema zote hapo katika plani yangu hapo katika zapo nyimbo mbili hizo zinatoka.
Nasikia hainaga ushemeji.
Alafu nikija kukugia na shida tupu nakopo na plani ya kuja kutoa albamu. Ila kwanza kwa sasa hivi kwanza nakopo nacheza na vijana wangu kwanza nawafurahisha kwanza bado kwanza.
Okay.
Ili tutanue mziki wetu ukae vizuri, alafu baadaye ndo tunakuja kujazia albamu.
Kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wanafanya nyimbo nyingi sana, lakini kwa namna moja au nyingine hawana album kwa kuwa wanasema kwamba album ni hasara, haziwalipi, wakishatengeneza pesa yao hawarudishi, na wengine wanahofia hasara na kusema kwamba yani atutengeneze album kwa sasa hivi. Labda mwingine anakwambia mpaka akitokea labda mdhamini wa kunidhamini mimi kwa vitu vyangu vyote ndio mimi naweza nikatoa album. Lakini wao wanasema hasara kubwa sana kufanya album kwa sasa hivi kutokana na watu wengi nyimbo zao wanaziweka kwenye CD, wanazifanya nini fanya nini, yani kwa yeye anakuwa hauzi. Lakini the end of the day nakusikia wewe unasema unataka kufanya album. Kwa nini hauogopi? Hauogopi hasara wewe?
Yaani kwamba albamu yangu mimi ninavyoitoa, yaani kwamba la kwanza sio kwamba naitoa albamu kwamba na shida kivile kusema kwamba nipate hela nyingi. Yaani albamu imadi kwa furahisha wadau wangu kutoka na wengi sana wananigasi Man Fongo tunataka ngoma mpya. Umeona bwana, katika ngoma mpya zangu mimi, afu mimi natangia zamani nilivyozoea katika Kisingeli nilikuwa natoa ngoma tatu tatu. Kwa sasa hivi naona hata katika mambo ya management niliokuwa nao inanibana, kwa hiyo nina ngoma nyingi sana nataka kuziachia, lakini management inanibana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua basi kama vipi ngoja nifanye mpango kwa kutoa albamu. Umeona, natoa albamu kwa kutokana na management tu inavyosema, lakini sio kwamba Man Fongo nina shida na hela. Mimi nina shida na singeli yangu, yani singeli yangu ndo kila kitu.
So kivile
Yeah.
zamani ulikuwa unafanya kazi bila management, lakini kwa sasa hivi una management. Kuna tofauti gani ya kufanya kazi mwenyewe na kuna tofauti gani ukiwa na management? Yaani kuna ugumu wote au kuna urahisi wote unaupata? So zamani ndio ulikuwa unajiachia chochote unachokitaka unafanya, afu sasa hivi mpaka uambiwe, eh?
Sema sasa ndo hivyo, ndo tushaingia sasa, utafanyaje? Hata kama mtu ndo ushaenda kuoa tena utaacha mwanamke? Huwezi ukaacha mwanamke.
Kwa hiyo management ni muhimu.
Muhimu management kutokana inasaidia, kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunaonekana muziki wa kiuni. Ila kwa sasa hivi tunasimamiwa vizuri, tunaenda vizuri.
Oho.
Yaani bado management yangu haijakuwa kivile kutokana na yenyewe ndo tunasonga nayo. Umeona bwana, unaanza hapa hadi unafika nao juu. Ndio management nzuri, si hataki watu wenye majina. Ndio maana mwenyewe nakopa najitosheleza tukasdugi.
Wete Kenya Black Magic te Kenya. Wete Kenya na Filipino te Kenya. Wete Kenya na Black Cobra te Kenya. Wete Kenya, ite Kenya te Kenya. Wete Kenya, ite Kenya te Kenya. Wete Kenya nasema kama upo topido utaona noma. Ina kama upo mitungi utaona noma. Wina kama upo topido utaona noma. Ina kama upo mitungi utaona noma. Nasema prute Kenya. Wete Kenya wauni prute Kenya. Wete Kenya na utoani te Kenya.
Mtazamaji wa ITV, I hope umeenjoy mengi zaidi kutoka kwa Man Fongo, lakini design kama tunamjua kwa Man Fongo, mimi nataka uambie watazamaji wa ITV jina lako kabisa walijue.
Jina langu kabisa bwana, mimi naitwa Amani Hamisi.
Ha!
Umeona bwana?
Jina kubwa hivyo.
Yaani Amani Hamisi. Umeona bwana?
Amani tu yani.
Amani Hamisi, yani unaweza ukakaa kwa amani, si unajua bwana. Sema sasa mwisho wa siku unaona kuja kulipata Man Fongo. Man Fongo ni jitu lenye roho ngumu sana, si unajua. Yaani unakaa kwa amani, sema mtu mwenye roho ngumu yani, si unajua.
Zaidi.
Unakopo safi.
Hatari sana. Nakushukuru mtazamaji wa ITV kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Mjue Zaidi. Hope umemjua sana Man Fongo, kwani ulikuwa unamjua kutoka side A, lakini kama vipi leo tumekushushia umeweza kumjua kutoka side B, jinsi anavyoishi na watu, maskani yuko vipi, mtu poa sana, kawaida sana. Mimi kiukweli nimempa only one phone call, nikamwambia Man Fongo mimi nakutaka kwenye interview. Hakuniambia nimelala wala nini, akaniambia we njoo tu maskani.
Muda wote.
Yes. Kwa hiyo Msiwajaji watu by kuwaangalia tu jinsi walivyo, hapana, ni mtu poa sana na yuko peace. Hope leo umeenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa story yake, umeweza kujua alipitia mambo gani mpaka dakika hii hapa yeye amekuwa Man Fongo na ameweza kusimama mpaka dakika hii hapa. Inakuwa fresh sana. Tunakutana wiki ijayo same time same place ndani ya ITV. Mjue Zaidi ndio kipindi hewani from Super Brand East Africa Mashariki. Tuko na miaka 20 and we still balling.
Kama kaa kama kaa.
Tuko vizuri ITV.
Represent.
Naitwa Dolly. Wiki ijayo mimi na wewe kama kawaida. Asante sana Man Fongo pamoja na crew, leo
Dua
Ya.
mmenichekesha.
mpaka raundi ya mwisho yani.
Meka Entertainment yote.
Yeah.
Shemeji, unawaachaje sasa?
Yaani mimi naambia bwana sasa hivi timu kumeru kumeru tuwe tunakulaga tu, unakula.
Ya. Ya.
Yeah.
Unabambanya.
Tuimbie basi kidogo tuwaache na nyimbo.
Sema nganganga metaiti kamba pamoja sana wadau wangu nawapenda.
Asanteni sana mpaka wiki ijayo. Bye bye.
Ya. Safi.
Yeah.
Nasikia inaga ushemeji.
Tunakulaga.
Eti nasikia inaga ushemeji.
Tunakulaga.
Wanangu zamu ya nani leo?
Zamu ya Man Fongo.
Na zamu yako itakuja kesho.
Usijali balia wangu.
Eti zamu ya nani leo?
Zamu ya Man Fongo.
Na zamu yako itakuja kesho.
Usijali balia wangu.
Manifongo natamba, mtaalamu wa kulamba, nguo za mitumba, nitaendelea kutamba Januari mpaka Disemba, natamba we mwenyewe si unajua, nina kama nyota ing'aa chini ya jua, wanapakazia na maneno anaponda, maneno maneno anizushi kidonda, inapagamisa na dingi za uswazi, na mimi kigodoro ndio yangu kazi na binadamu bwana, ukikaa nao hawaishi kukusifia, kiwapa kichogo kwa nyuma kwani bado hujajua.
Mama. Mama. Oho. Wewe. Mama. Mama. Kandia. Bado hujajua mama.
Kama unajua ndio inabidi kuzoea, kama unajua ndio inabidi kuzoea. Buisa ndota, buisa, buisa.
Kali mtu nyuma atoki kambeta posi kukuweka nyuma. Uyaibona ingoma inaga tanja. Ingoma mageni base Tanzania. Ingoma ya Bafeto. Ingoma ya utini wena. Ingoma msebenzo kakulu Misen Selector. Bwisa baria. Bwisa ndota. Bwisa. Zamu yako itakuja kesho, sinune baria wangu. Kapita. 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 Kapita.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.